Karibu katika ulimwengu wa kutisha wa majini, na hii leo tunakuleteni video 11 za ulimwengu wa kutisha wa majini. Video yetu namba 1 ni hii. Kulionekana katika duka hili la kuuza simu, kulionekana tukio la hii. Kuna mtu anaonekana akitengeneza nyoka wa ajabu kwa kupitia chaja ya simu. Ndugu zangu, uchawi upo na huu ni uchawi wa kale sana, uchawi ambao watu wa kale waliufanya sana huu uchawi wa kubadilisha fimbo au kamba kuwa nyoka. Na vizuri, uchawi huu ni uchawi wa kale sana. Hebu angalia video. Huyu bwana alienda dukani, katika duka la kuuza simu, lakini alipofika ilionyesha kwamba alikuwa anataka kununua simu. Akaagiza simu, akaletewa, akaiangalia. Baada ya hapo akapewa chaja, akaanza kucheza cheza kama hivyo, huku akizungumza maneno ambayo anayajua yeye. Mwangalie vizuri hiyo chaja, mwisho anaipuliza na kuitamkia baadhi ya maneno. Angalia vizuri, kapuliza hapo. Unaona vizuri? Angalia vizuri. Unaona hapo? Angalia vizuri, huyo kaipuliza. Umeona? Huu ni uchawi. Huu ni uchawi. Lengo lake amdhulumu tu. Kaweka, chukua simu, kakimbia. Unaona? Huu ni uchawi wa dhahiri kabisa. Hii ni video yetu namba 1. Video yetu namba 2 ni hii. Kulionekana katika jengo, miongoni mwa majengo ambalo linasadikika kuwa ni hospitali au shule, lakini kwa mbali kidogo kunaonekana kiumbe kikiwa kimesimama kama vile kwa mbali kule. Huyu dada ambaye alirekodi hii video alikuwa anamsemesha, we ni nani? Mbona unatisha sana? Akawa anamkemea, lakini ghafla akawa ni mwenye kupotea. Angalia vizuri hapo. Angalia vizuri kabisa. Angalia vizuri. Ninachokuomba usisahau kusubscribe. Ghafla akawa ni mwenye kupotea. Angalia vizuri. Kupotea. Ona vizuri? Angalia vizuri kabisa hii video, angalia vizuri kabisa. Kwa maana hili jengo linaonyesha kwamba ni jengo ambalo lililohamwa, jengo ambalo ni la kale ambalo halitumiki. Angalia vizuri, alikuwa amekimbia huyu. Kwa maana hawa ni ghost hunters ambao kazi yao kubwa ni kukusanya matukio ya kutisha ya majini na mashaitani. Tukio lilianzia huko. Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri, kile kimepotea. Umeona hicho? Angalia vizuri ndugu zangu, majini wapo, mashaitani wapo. Hii ni video yetu namba 2. Video yetu namba 3 ni hii. Kulionekana hata chumba kimoja kuna watu walikuwa wanamwombea huyu mama, lakini ghafla akabadilika na kuanza kupaa angani kama hivyo, wote wakawa wakimbia na baadaye akawa kudondoka. Video yetu namba 4 ni hii. Kulionekana katika jengo moja hili, katika jengo hili la kifahari kulionekana kuna kiumbe kimekaa katika sura ya ukuta. Angalia vizuri. Hebu vuta picha, umekaa nyumbani kwako umerekodi kama hivi, lakini ghafla unaona umerekodi kitu cha ajabu kama kile. Kuna kiumbe kinaonekana hapo kimevaa shuka jeupe kama sanda, kile mwisho kabisa. Umekiona? Umeona vizuri? Kile tumezoom hapo. Hebu niambie kama ni wewe utafanyaje? Umekaa ujirekodi rekodia baadhi ya video katika nyumba yako, lakini ghafla unaangalia video unakutana na tukio kama hilo, kama wewe utafanyaje? Ndugu zangu, majini wapo, mashaitani wapo, tuishi kwa dua, lakini kadhalika tumtegemee Mwenyezi Mungu. Video yetu namba 5 ni hii. Kuna huyu kijana alikuwa anapita katika nyumba yake, lakini nyumba hii ilikuwa ni yenye kuhamwa, akawa anachukua kamera na kurekodi baadhi ya matukio. Lakini kwa bahati kipindi anarekodi rekodi akasogea mpaka kwenye kioo, akawa anazidi kuchukua video, akaja kurekodi tukio hili. Hebu angalia vizuri, kwenye kioo kunaonekana kuna kiumbe alikuwa amesimama nacho. Unaona vizuri? Ni supernatural. Angalia vizuri kabisa, kwenye kioo kunaonekana kiumbe kile kasimama nacho.
lakini mwenyewe hakujua. Umeona vizuri ndugu zangu, hawa viumbe wapo, tusidharau, tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini kadhalika tujitahidi sana tuwe wenye kusoma dua mara kwa mara. Hakika majini wapo, malaika wapo, na sisi binadamu pia tupo. Hii ni video yetu nambari 5. Angalia vizuri hii video kwenye kioo, pembezoni mwa kioo, unaona vizuri. Lakini baadaye alivyokuja kustuka, kajiona peke yake na kuanza kukimbia. Kama ni wewe utafanyaje? Ninachokuomba, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Subscribe sasa ili uweze kupata video zetu kwa wakati. Ili pale tunapotuma video zetu, basi video zetu zikufikie kwa wakati maalum. Video yetu nyingine ambayo namba 6 ni hii. Kuonekana kuna birthday. Hii birthday kuna mtoto ambaye alikuwa anafanyiwa sherehe ya kutimiza miaka kadhaa. Lakini katikati ya tukio hili la birthday kukaonekana kuna kiumbe kimerekodiwa pasi na watu wengi kujua. Kuna kiumbe kitaonekana kikipita hapo nyuma ya wao wazazi, kikipita katika taswira ambayo ni ya ajabu sana. Hebu angalia kile, angalia hicho, hasa kinapita. Angalia vizuri, angalia vizuri, hicho kishapita. Hujaona, ngoja tu zoom. Angalia vizuri hicho kishapita. Umeona vizuri? Hicho kimepita. Umeona vizuri? Nyuma kuna kivuli cheusi kinapita. Hicho unakiona hicho kimepita. Umeona vizuri? Angalia nyuma migongo yao. Umekiona kile? Unadhani ni kitu gani hichi? Angalia vizuri. Hicho kimepita. Ndugu zangu, hawa viumbe wapo, majini wapo, mashaitani wapo. Hii ni video ambayo walirekodi pasi na kujua kitu gani kilichotokea. Baada ya muda kukaa kuikagua hii video, wakaona tukio la ajabu sana kushangaa, ndipo wakaanza kupost kwenye mitandao kuonesha hadhira kwamba kuna tukio la ajabu tulirekodi wakati tunafanya sherehe ya birthday au kumbukizi ya kuzaliwa mtoto wetu. Kimepita. Angalia vizuri. Nachokuomba usisahau kusubscribe. Video yetu ambayo ni namba 7 ni hii. Kulionekana kwenye jengo moja. Ili jengo lilikuwa ni jengo ambalo ni zuri, jengo ambalo ni ofisi. Kuonekana huyu bwana amejificha sehemu akijirekodi baada ya kuona kuna tukio la ajabu likiwa limetokea katika sehemu ile ya ofisi. Alimwona huyu mtu, mfano wa mtu katika design hiyo, lakini mtu huyu alikuwa ni wa ajabu sana. Kwanza alionekana katika umbile la ajabu, lakini pili alikuwa hatembei kama anavyotembea binadamu wa kawaida, lakini tatu umbile lake lilikuwa linashabihiana na viumbe vya ajabu. Hebu tazama, akawa amekaa na kurekodi hii video. Angalia vizuri kabisa hii video. Video yetu namba 8 ni hii. Kunaonekana katika sehemu hii, sehemu kuna kiumbe kinaonekana kikipita design hiyo. Angalia vizuri hii video utaelewa kitu. Kuna kitu hicho hicho hicho. Mikono vizuri kweli? Yaani mithili kama moshi ulionekana ukisambaa ukipita sehemu kuelekea sehemu kuelekea sehemu, baadaye kuonekana ukipotea. Angalia vizuri hicho hicho chope chope hicho, umeona vizuri? Umeona vizuri? Ndugu zangu, usiku unatisha, ulimwengu wa kutisha, majini mashaitani wapo, lakini sana sana tusisahau ibada, tujitahidi sana tuwe watu ambao wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Video yetu namba 9 ni hii. Kulionekana kwenye baa hii au restaurant hii, kulionekana tukio la ajabu sana likiwa limekamatwa na CCTV camera. Jambo la kwanza, kulionekana kuna huyu kijana Mwenye simu huyu, mwenye mzula, anajirekodi, anajichukua video katika mazingira design hiyo, lakini ghafla wale watu ambao waliokuwa pale karibu yake wakawa wenye kupotea. Ikabakia steji, walioshangaa ni watu wachache sana ambao walibakia, wengine walipotea. Wote wakashangaa, hawa wamepoteaje? Katika matukio ya ajabu kabisa hutokea ni kama hili. Huyu mama anashangaa, mbona tulikuwepo hapa, kwa wapi? Tena alikuwa anawahudumia na kuna alikuwa anashangaa, vipi, mbona kwa hivi, unaona hawa wapotea? Ghafla tu watu walikuwa ni wenye kupotea. Umeona? Wamefutika ghafla. Angalia vizuri. Video yetu namba 10 ni hii. Kunaonekana katika pori, katikati ya msitu kabisa, kwa mbali kabisa, kunaonekana kiumbe ambacho ni cha ajabu chenye kung'aa, ni cheupe, lakini kinaonekana kikitembea mpaka juu ya miti. Angalia vizuri kabisa, kinaonekana kinaelea angani. Angalia vizuri hii video, kile kule, unaona kile kinaonekana kikielea angani juu ya miti, kikiwa kinapita juu ya miti. Angalia vizuri kabisa, unadhani ni kiumbe gani kile? Angalia vizuri, umekiona kile? Umekiona? Umeona vizuri? Ni kile kilionekana katikati ya pori kikiwa kinatembea katika hali design hiyo, na huu ni umbali mrefu sana. Hii ni tukio mojawapo katika matukio ambayo yenye kushangaza na yenye kuogopesha na iliyoacha watu vinywa wazi. Je, kile ni kiumbe gani? Ni ndani ya msitu mnene, sehemu ambayo siyo makazi ya watu. Kinaonekana kiumbe kikipita katika design hiyo. Kuna milima, miti mikubwa ile kikiwa kinaelea juu ya miti. Unaona vizuri? Unadhani ni kiumbe gani kile? Ndugu zangu, majini wapo, malaika wapo, na viumbe vingine wa Mwenyezi Mungu ambao sisi hatuvijui pia wapo. Hii ni video yetu nambari 10. Video yetu nambari 11 ni hii. Kulionekana nyakati za usiku, hawa mabwana walikuwa wanarejea nyumbani wakiwa na wasafiri wao, lakini ghafla kwa mbali wakamuona mtu akiwa amesimama katikati ya barabara katika hali zini hiyo. Unadhani kama ni wewe utafanyaje? Au kama ni wewe ungefanyaje? Usiku wa manane katikati ya barabara unakutana na tukio la aina hii, unadhani kama wewe utafanyaje? Video yetu nambari 12 ni hii. Angalia vizuri, kuna tukio hili lilinaswa na CCTV camera. Kunaonekana kiumbe hicho kikipita kutoka kushoto kuelekea kulia, lakini video hii ilionyesha kuwashangaza watu wengi sana. Hebu tuambie wewe, unadhani ni kitu gani hichi? Maanake video zingine huwa ni video ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwafanya watu waogope tu. Kumbuka, jini hana kivuli. Kumbuka, sheitani hana kivuli. Sawa? Sasa kama huyu jini mbona ana kivuli? Hii ni miongoni mwa video ambayo inatupa question mark kwamba je, huyu ni mzimu hasa au ni katika zile ambazo zimekuwa created. Video yetu ya mwisho namba 13 ni hii. Kulionekana huyu dada akiingia katika nyumba yake, lakini ghafla akatolewa nje kwa nguvu sana. Alionekana akikabwa, lakini pia akisukumwa kwa nguvu sana, lakini pia kuonekana kivuli cha aina hiyo kikiwa kimemkaba. Baada ya muda alivyomwachia dada ikabidi akimbie. Angalia vizuri hii video, angalia vizuri hii video. Dada akaingia ndani, sasa hivi anatolewa nje. Umeona?
Ulionekana kivuli kikiwa chenye kumkaba kama hivyo, kisha dada akakimbia baada ya kuachiwa na kile kivuli. Ninachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka tupo hapa kuelezea video zenye kutisha za majini, mashaitani, mizimu na matukio mengi ya ajabu tukuletea hapa katika lugha adimu kabisa, lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Please subscribe for more videos of ghost. Please subscribe for more videos of ghost. This channel special for ghost videos. Thank you.